Mwokozi.
Asante.
Bwana, twaomba ukutane na haja za kila mmoja.
Yeah.
Hakuna siku mtu alikuja mbele zako na akatoka jinsi alivyo, lakini bila shaka uliweza kutekeleza kile alichohitaji. Asante Baba.
Asante.
Pinga kila hila zote za shetani, tukizikemea na kuziamuru katika jina la Yesu Kristo zipate kushindwa.
Katika jina la Yesu. Zishindwe.
Asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini.
Asante. Amen.
Wacha tusome ndio tuketi. Basi tutasoma maandiko Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 7. Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi, katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ya ile kuja kwake? Kwa maana tangu baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa kulikuweko mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Twaweza kuketi wapendwa. Nafikiri juzi nilijaribu kuchora ule mchoro wa Jerusalem mpya ambaye itakayoshuka, lakini nilishindwa. Mimi si mchoraji, nilijaribu kwa ubao lakini nikashindwa. Na nikawaambia nitatengeneza tu. Si niliwaambia hivyo? Nasema nitatengeneza tu ili tupate picture. Okay, huo mji hautakuwa hivi exactly, si ya miti. Mungu awabariki sana. Nisitengeneza miti mkafikiri itakuwa ya miti, haitakuwa ya miti. Nitawasomea katika Biblia hapa muone itakuwa imeundwa na nini. Sawa sawa. Lakini nilijaribu tu kuweka kitu ambacho kinaweza kutupa mawazo yetu ili tuelewe huo mji utakuwaje. Mungu awabariki sana. Nilijaribu ingawa si kufanya vizuri sana, lakini niliona tu mpate picha. Inakaa hivyo. Sasa tutakapokuwa tukisoma maandiko nitakuwa nikijaribu kuwaonyesha. Nafikiri tuliambiwa ya kwamba upana hapa na kwenda huko na kwenda huku na kwenda huku ni sawa. Yaani kwa maneno mengine kwa Kiingereza inaitwa square. Sijui square kwa Kiswahili inaitwaje? Kuna Waswahili hapa? Mraba. Aha. Okay. Alafu pia kutoka hapa kwenda mpaka huko juu ni sawa tu na hapa. Yaani upana huu na ule, na kutoka hapa mpaka hapo ni sawa. Na nabii alikuwa anasema ya kwamba hiyo mji ikishuka si kwamba itakaa juu ya hii ukuta. Okay, hii ambayo mmeona hapa kando ni ukuta inayozunguka huo mji, yaani imezuiliwa na hii ukuta imefunikwa yote. Lakini sasa upande huu tuliambia ni milango mitatu, nafikiri ndio hiyo ni milango mitatu, hapa naye milango mitatu, hapa naye milango mitatu. Mungu awabariki sana. Na tuliambia kwamba kwa kila mlango ilikuwa ni mtume wa Yesu Kristo. Mitume walikuwa wangapi? 12. Si namna hivyo? Kwa hivyo 3 3 mara 4 ni 12. Mungu awabariki sana. Na kwenda juu pia hivyo ni, na tuliambia kwamba upana huu ni kiasi ni umbali gani? Hii na hii na kwenda juu. Nafikiri tulikuzia kitu kama hicho. Ilikuwa
Ni maili 1500.
Maili 1500. Hiyo ni maili. Si mahali padogo. Ni mji utakaokuwa kubwa ambaye mimi sioni ile mji ambayo imejengwa ya umbali huo hapa duniani. Iko kweli? Hata kama wanasema ati Nairobi ni kubwa ama sijui London, sijui wapi wapi, haifikii. Mungu awabariki sana. Hiyo itakuwa ni mji wa ajabu. Ni mji wa ajabu. Ninaenda kuwasomea hapa. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba ni vizuri tuweze kujua Tutaenda wapi? Si namna hivyo?
Mm.
Unajua mara nyingi watu wanafundisha watu tutaenda mbinguni, tutaenda kuishi mbinguni. Mbinguni hatutaenda kuishi huko. Mungu awabariki sana.
Amen.
Huko tunaenda kwa muda fulani, kwa sababu fulani. Kutakuwa na kitu kitaendelea hapa duniani, ndio sababu Mungu tu atatuchukua tukae huko kwa muda fulani. Lakini kumbuka kwamba makao yetu yote itakuwa hapa duniani.
Duniani.
Baada ya kutengeneza hii dunia haitakuwa vile ilivyo sasa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hivyo tuko tutakuja na jambo hilo ili kusudi wakati unajiandaa, ujiandae ujue uko unaenda wapi. Unajua si vizuri uweze ubaki tu kwa giza, uelewe utaenda wapi na iko namna gani na unajiandaa aje. Lazima tuweze kujua ni nini tuko tunafanya. Bwana awabariki sana. Ndio unaona mara nyingi nawaambia kwamba ukija kanisani hapa, kuja ukijua ni nini lengo lako ni nini.
Amen.
Si tu kuja kwa sababu umekuja tu kwa. Unajua kuna watu wanakuja tu kama desturi. Lazima uelewe ya kwamba hapa tuna target ya baadaye tukae pamoja na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio lengo.
Amen.
Na hata hii mambo yote ya kuacha shughuli zetu na boma zetu kuja hapa, kama ninajua hakuna faida, mimi nakuja kitu gani? Si mimi nafanya kazi yangu. Nafanya mambo mengine. Lakini najua kuna kitu ambacho nimelenga, na hiyo ni kuishi pamoja na Mwokozi wangu. Kama yeye alitoka utukufuni akashuka mpaka hapa na akaja akachukua mwili na ikawa ya kwamba aweze kufa kwa sababu yako na mimi ili kusudi akukomboe. Mungu awabariki sana.
Amen.
Alikuwa na kusudi ya kutuchukua ili tukae pamoja naye.
9.
Bwana awabariki sana. Na hiyo ndio makao alisema ya kwamba ninaenda kuandalia makao, nikimaliza nitarudi na kuwachukua ili mahali nitakuweko nanyi muwe.
Amen. 1. Mweko.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na baadaye utakuja kugundua ya kwamba hata hiyo makao si kwamba ati ni kitu gani anafanya. Utashangaa kuona ya kwamba hiyo makao ni wewe na mimi. Hii makao ambayo unaona ati Jerusalem itashuka kutoka, usifikiri ati ni kitu gani itakuja. Hapana. Itakuwa tu ni wewe na mimi. Sasa unaona kuna hatari wakati ambapo wako wanakuandaa na unakuwa na shingo ngumu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Okay. Nafikiri alikuwa ni Paulo alikuwa anazungumza katika Wakorintho wa kwanza 3:16. Alikuwa anasema hamjui kwamba ninyi ndilo hekalu la Mungu? Praise God. Si alisema hivyo?
Amen.
Wewe fikiri ati makao ya Mungu ni wapi? Mungu anakaa ndani yako dada. Mungu anakaa ndani yako ndugu. Sasa wakati ako anaandaa, usifikiri anaandaa kitu gani? Aka na kuandaa wewe uwe fit yeye kukaa hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa wewe ukikazana inamaanisha umekataa, hautaki uwe mahali ambapo Mungu anakaa. Sasa kama umekataa yeye atafanya nini? Sasa achana na wewe. Sasa kubali, beba mikono, vunjika. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sema nimekubali Bwana. Nataka ukae ndani mwangu. Wewe unafikiri mahali Mungu anakaa ni mahali pa mchezo? Si mahali pa mchezo. Ni mahali utakuwa umejitolea, umekubali. Na atafanya na wewe vile anataka. Mungu awabariki sana.
Amen.
Atakuendesha vile anataka. Praise God.
Amen.
Na lazima ukubali. Lakini usipokubali basi utafanyika. Mungu awabariki sana.
Amen.
Okay. Aha, kuna kitu nataka nisome hapa so that tukiendelea, unajua ni vizuri muelewe ya kwamba yale mambo niko nanena haya si mambo yangu. Ni mambo ambayo Mungu mwenyewe aliyanena wapi? Hapa. Na ndio sababu nataka tusome hayo mambo na uweze kuyapata. Ujue ya kwamba si mambo yangu. Ni mambo ya yule ambaye unatazamia kwenda kwake. Akwambie inatakana iweje na hiyo imeundwa vipi. Praise God.
Amen.
Amina. Tutafungua hapo katika Ufunuo. Ufunuo mlango wa 21. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ufunuo mlango wa 21. Mimi ningependa muwe makini sana na msikize vizuri. Nilikuwa nikiwaambia wakati mwingine ya kwamba sitaki kuweka maneno mengi sana yangu. Nataka niwasomee barua ya Bwana wenu. Hii ndio amekuja kuwaambia vile mtajitayarisha ili ndoa ikifika Tuondoke tuende. Sisi si wa hapa duniani. Mimi nashangaa sana, kuna watu wengine wanataka tu waishi hapa. Hapa tunapita. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuko tu kwa muda. Na inatakana kuna mahali tunatakana tu tuishi milele na milele. Na huko huwezi enda na tabia yako. Hapana. Anakutengeneza kwanza. Na kama hutataka utengenezwe, hutaenda huko. Nataka nikueleze. Tusidanganyane hapa. Hapana. Yeye anataka kukutengeneza ufanane na huko. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kuna wimbo ambaye anasema ya kwamba ati nataka nifanane nawe.
No.
Si kuna hiyo wimbo hivyo?
Mm.
Sasa wewe unataka kufanana naye namna gani? Unajua wakati fulani sisi tunaimba, tunafurahia tu kuimba, lakini ikija kwa vitendo tunakataa. Wewe umeimba vizuri, nataka nifanane nawe. Wakati nene nakwambia wacha hiyo, wewe hutaki kuacha. Sasa unafanana naye namna gani? Mungu awabariki sana.
Amen.
Kufanana na Mungu ni kufanana na neno. Mungu ni nini? Ni neno.
Amen.
Ukikosana na neno umekosana na Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wewe ukitaka kunipendeza mimi utakubali yale mimi nasema. Si namna hiyo?
Mm.
Lakini ukikataa utakuwa unanipendeza.
Hapana.
Sasa ili upendeze Mungu, kubali yale ananena. Lakini ukikataa, nataka nikwambie ya kwamba utakuwa unampenda na hata pia yeye hatajisikia vizuri. Okay, wacha tusome hapa. Nataka msikize kwa makini kabisa ili muone ya kwamba hiyo mji mwenye wataingia hapo si mchezo. Wako wanashughulikiwa saa hizi. Wako wanatengenezwa saa hii ndio waingie katika ule mji.
Rais.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na itakuwa smart. Itakuwa ni mahali pazuri. Utaona maandiko inasema hapa ndani, kwa hii mji ndani hapa hakutakuwa na giza, hakutakuwa na usiku. Hapana. Hapa ni mchana daima, ni nuru inawaka. Lakini huku nje unajua sasa hii dunia itakuweko, lakini itakuwa imeoshwa kwanza, imesafishwa na moto. Huku nje kutakuweko na usiku na mchana. Lakini hapa ndani ya Jerusalem itakayoshuka kutoka mbinguni hakutakuwa na giza. Itakuwa ni nuru mfululizo. Na hakutakuwa na jua. Ile mwangaza ambayo anasema huyo mwanakondoo atakuwa amekalia hapo juu. Hapo juu kabisa. Kiti cha enzi kitakuwa pale. Sasa hiyo nuru itakuwa inaangaza mpaka inaenda mpaka huku nje. Watu watakuwa wanaona hiyo nuru. Lakini hapa ndani ndio itakuwa nuru jumla. Na hapa ndani tunaambiwa kwamba kutakuwa na mlima. Itakaposhuka hivi itakuja kukaa juu ya mlima. Kutakuwa na mlima imeamka vizuri na inakuja kujivaa kwa hiyo mlima. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa nataka msikize hapa ili muone kwamba si story, niko nawasomea yale mambo ambayo yako hapa. Ufunuo mlango wa 21. Tega sikio lako vizuri. Inasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Praise God.
Amen.
Nilikuwa nikiwaambia juzi ya kwamba hii bahari maji mnaona ni mstari wa kwanza.
Mstari.
Revelation chapter 21 verse 1. Tumeanzia tu moja. Unaona hii bahari mnaona haitakuweko. Ule moto ambao utashuka kutoka mbinguni, moto mtakatifu. Acha hii moto hii. Hii si moto. Hii moto mnaonanga inachoma vitu, hii si moto bwana. Kuna moto itashuka ndugu yangu. Itafanya mambo. Ile moto itachoma na kuchoma mpaka na shetani na mapepo. Unajua hii moto haiwezi kuchoma shetani. Hii moto ya kawaida haiwezi kuchoma shetani. Hata hii mabomu haiwezi kuchoma shetani. Hii inaua tu watu na inachoma choma vitu, lakini shetani hawezi kuchoma na hii moto. Lakini ile moto tunaambiwa kwamba itashuka na itachoma hii nchi na kuweka kila kitu katika majivu. Itachoma hii nchi mpaka nabii anasema itafura. Sasa mahala ambapo hiyo Jerusalem itakuja kukaa, kuna mlima itaamka vizuri, na hii kila kitu itakuwa imesafishwa, majams, hii mambo ya corona, hii mambo ya Ebola, mambo ya malaria, mambo ya pneumonia, mambo ya cancer, mambo all those, kila kitu yote itakuwa imefagiliwa out. Hakuna hiyo mambo ya kukaa na kusikia tumbo inauma, oh sijui kichwa, oh sijui meno. Hapana.
Tutakuwa tumeingia katika mwili ambao hauwezi kugonjeka. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini hii yetu bwana, unaona hii yangu imeanza kuchakata, unaona hiyo meno yangu mbili imevunjika hapo. Lakini mimi siogopi, mimi nacheka tu nikiachilia mapengo yangu ikienda. Sababu sasa hakuna vile utafanya. Sasa hata ukificha si iko tu.
Mm.
Sasa wewe wacha tu ikae. Lakini mimi najua kuna mwili ambayo nitaingia itakuwa na meno yangu yote. Hatutakuwa na shida. Mambo iko sawa sawa. So mambo iko mzuri ndugu yangu. Kama tutakubali. Kama tutakubali. Lakini ukikataa hakuna. Mungu awabariki sana. Okay, wacha tu nisome hapa, anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Amen.
Hakutakuweko na bahari. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amin na kweli. Praise God.
Amen.
Hii si story ndugu yangu, nataka nikwambie itatokea. Upende usipende, itafanya nini? Itatokea.
Itatokea.
Anaendelea kusema mstari wa 6, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kuna mauti ya kwanza ambayo watu hufa vile tunakufa hivi. Hiyo ni ya kwa. Lakini kumbuka ndugu yangu, kuna mauti ya ngapi? Na hiyo ndio itamaliza kila kitu. Hata roho yako haitakuweko, tafagiliwa kama haumtii Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Aha. Sikiza. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho. Naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Niliwaambia ya kwamba hii mji ambaye anaandaa usifikiri ni kitu kingine. Unaona huyo malaika aliambia Yohana, kuja nikuonyeshe bibi harusi, mke wa mwanakondoo.
Wanakwenda.
Sasa wakati huyo alienda naye mpaka mlima mrefu mkubwa, alimuonyesha nini? Ule mji ambaye alikuwa unashuka. Mungu awabariki sana. Yesu alimwambia nikuonyeshe bibi harusi.
Amen. Mm.
Lakini kumuonyesha alimuonyesha nini? Mji. Sasa hiyo mji si kitu kingine isipokuwa ni wewe na mimi.
Amen.
Sijui kama mnapata hiyo kitu. Usifikiri ya kwamba ni Kristo akanafanya kazi kwako, anakutengeneza ili akae ndani ya. Okay, Roho Mtakatifu anapokuja anakaa wapi?
Amen.
Sinakuja kukaa ndani mwako.
Mm.
Inakufanya wewe makao.
Sasa hii makao ni wewe na mimi.
Amen.
Ndio tuko tunatengenezwa kwa sababu tutakuwa pamoja na Kristo. Unajua haitakuwa hapo huko, tuko pamoja naye. Praise God.
Amen.
Alafu anaendelea kusema hapa katika mstari gani huo? 11. Anasema wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kioo chenye dhamani nyingi, kama kioo cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu. Hii ukuta hii, naona hii ambayo imezunguka hiyo. Hii sasa ndio ukuta. Alafu anasema wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Upande huu milango mitatu, milango mitatu, milango mitatu, milango mitatu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Iko kwa hiyo ukuta. Lakini ukisimama huwezi kuona ndani, hii ukuta itakuwa imezuia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini hiyo nuru pale juu inaonekana. Aha. Tumefika wapi? 14. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwanakondoo. Unajua akisema mwanakondoo anamaanisha Yesu Kristo. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake, na ule mji ni wa mraba. Okay, ni yani square. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwenda hivi ni sawa na kwenda hivi, ni sawa na kuja hivi, ni sawa na kwenda hivi, na pia ni sawa na kwenda wapi? Hivi. Na marefu yake sawasawa na mapana yake, akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa. Praise God.
Amen.
Pana wake, urefu wake na kwenda juu ni sawa. Na hapa ni maili 1500, maili 1500, maili 1500. Mungu awabariki sana. Maili 1500 inafika wapi? Ni mbali sana. Ni mbali. Utakuwa ni mji wa ajabu. Hakuna town katika dunia hii ambayo inaweza kufananishwa naye. Hakuna, ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Yes. Aha. Alafu anasema 17. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144,000 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Mungu awabariki sana.
Amen.
Huu ukuta ati ilikuwa ni ridhaa 144,000. Mungu awabariki sana.
Amen.
Aha. Alafu anasema na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi na maji, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi. Ai, mfano wa kioo safi. Praise God.
Amen.
Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kelkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sardoniki, wa sita akiki, wa saba krisolitho, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 krisopraso, wa 11 Kinto, wa 12 ametisto. Praise God. Hallelujah. Hiyo ni ile dhamana yake ya ukuta huo. Mungu awabariki sana. Utafananisha na mji gani dunia hii? Hakuna, ndugu yangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tutaendelea, anasema na ile milango 12 ni lulu 12. Kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Njia, yani barabara ambayo unatembelea hivi ukiingia katika ule mji ni dhahabu, gold, na iko transparent, yani ukitembea ukijiangalia kuna jio. Hiyo ni barabara, ndugu yangu. Mbona nisiingie huko? Kwa nini nisiingie? Mungu alikuwa na sababu gani kunionyesha hii mambo? Na mbona nisiingie huko? Mungu awabariki sana. Ni nini hapa duniani itanipumbaza? Nini ni hapa? Mungu awabariki sana. Nataka niwaulize ndugu yangu, tujaribu sana kujiangalia. Tumeona watu wakifa, anaenda na nini?
Hakuna.
Hata kama ni watoto anawaacha, hata kama ni mali anaacha, hata kama ni mashamba anaacha, hata kama ni ng'ombe anawaacha. Ulitoka kwa tumbo ya mama uchi 100% naked, hukuwa na nguo yoyote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wakati unakufa ukikupeleka kwa mochari huko, umeonaga watu wanavaa watu nguo?
Hakuna.
Wanamweka pale 100% naked, wanamtoa nguo zote. Na hiyo ni maandiko. Mbona tunajipumbaza? Mbona tunajifanya na hii vitu ambaye hutaenda naye? Mungu atusaidie ndugu yangu. Tushike neno la Mungu. Tumtii Mungu jamani. Anataka tuende kule na hutaenda kama humsikii. Hapana. Praise God.
Amen.
Oh, tumefika wapi? Kwa mstari gani hapo?
22.
22. Nami okay. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu mwenyewe na mwana-kondoo ndiyo hekalu lake. Hakukuwa na kanisa hapo ndani ati wamejenga. Mwana-kondoo na Bwana Mungu mwenyewe ndiyo hekalu.
Gani?
Yes. Mungu awabariki sana.
Amen.
23. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana-kondoo.
Amen.
Mmesikia? Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo ndani humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Mungu awabariki sana. Ati umekuwa mnyonge kwa mambo ya Mungu uingie hapo?
Amen.
Hakuna bwana. Mpaka uwe shujaa kama vile alivyokuwa shujaa, mpaka usimame ukimtetea yeye kama vile alikutetea wewe. Kinyonge hakiwezi kuingia pale ndani. Mungu awabariki sana.
Amen.
Aha. Tumefika wapi?
27 wale yeye afanyaye.
27. Wacha nianze 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Praise God.
Amen.
Kama unamchukiza Mungu kwa hali yoyote, hakuna kuingia hapo, uelewe. Na ndio sababu nakwambia kwamba kama naweza kujua kwamba niko nakuchukiza Mungu, usiniachane na mambo ya Mungu. Usiniachane nayo. Mbona najifanya? Na kama najua nataka kuingia mule, si nivunjike, nikubali kila kitu. Wache dunia wanione nimeharibikiwa akili Bwana. Wache wanione kuwa ni mtu ambaye sina maana. Lakini kwa Mungu nina maana ya ajabu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mara nyingi wanawaambia kwamba kama ungeangalia kina Petero, kina Yohana, kina Mathayo, wakati Yesu aliwaita wakitembea na yeye, watu wa kawaida wa akili wasomi